Bana, sare ya Simba Sports dhidi ya Coastal Union, full time scoreboard inasoma bao 2-2. Imemfurahisha zaidi Nasoro kutokea hapa stesheni. Imekuwa ni simu ya asubuhi sana kufika hapa ili kupiga stori na wana stesheni kuhusiana na game ya Young Africans versus Pamba Jiji, lakini Simba Sports versus Coastal Union, hodi kubwa ikiwa tarehe 19. Vipi ambavyo wanazipiga tathmini kuelekea tarehe hiyo ambayo ipo mwezi wa 10 mwaka ikiwa ni 2024, msimu wa 24-25 ligi kuu soka Tanzania bara. Uwe nasi sako kwa bako, Wispoti TV tuko hapa stesheni. Langu jina ni Jafet wa Mipango, mwenzangu kwa upande wa kamera ni Augusto Tabibu. Nasoro, wali gani?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, kutujalia kutufikisha siku ya leo, kwa sababu siku ya leo watu wa Yanga tuna majonzi. Tuna majonzi ya kufiwa na shabiki wetu Dida. Na tunatarajia majira ya saa 7 tutaenda kumzika. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi.
Amen, amen, amen.
Lingine umezungumza kuhusu Yanga Afrika. Yanga Afrika mechi na Pamba tumemaliza vizuri kabisa kwa goli 4-0. Sawa, tunasubiri tarehe 19. Tarehe 19 tunaenda kufanya mauaji. Tunaenda kufanya mauaji kwa sababu wametuambia sisi tumeshuka kiwango. Tunataka kiwango chetu kianzie kwa wao. Kwa sababu password yao tunayo sisi.
Password yao mnaonyesha.
Password yao tunayo sisi.
Twende kwenye game ambayo umeizungumza hapo, Young Africans versus Pamba Jiji, uwanja wa nyumbani pale Chamazi Complex, bao 4. Uliutazamaje mpira wa Young Africans, namna ambavyo mwalimu aliamua kubadili kidogo wachezaji ambao walikuwa wanasubiri kina Sure Boy kuanza, kina Jean Othos Baleke, lakini baadaye kuweka zile cream ambazo wanayanga huzizoea kuziona kwenye first 11. Vipi ulitazama approach ya Miguel Gamondi kwa Pamba Football Club?
Nimeitizama vizuri kwa sababu sijapata shaka, kwa sababu Yanga ina kikosi kipana. Kwa hiyo yoyote yule hata alokaa kwenye benchi hajacheza siku 7, siku 8, siku 9, Yanga akiingia anacheza. Wanaongea Yanga imeshuka kiwango, wanadanganya jamii na wanaidanganya dunia. Mpira Jafet upo wazi. Mechi ya Pamba. Mechi ya Pamba, Yanga anafikisha mechi ya 16 bila kuruhusu kupoteza dakika 90.
Bila kupoteza dakika 90.
Bila kufungwa. Bila kupoteza mechi ndani ya dakika 90.
Kwa mna
Mechi na Pamba, Yanga inafikisha mechi ya 16.
unbeaten, si ndio?
Mara ya mwisho Yanga inafungwa.
Ya 16.
Mara ya mwisho Yanga inafungwa ndani ya dakika 90 na National Al Ahly. Kutoka hapo Yanga haijapoteza mechi mpaka leo.
Record hiyo.
Na mtu kama anaweza kubisha aje. Kwa hiyo usije kuongeongea ovyo ukasema Yanga imeshuka kiwango.
Kwa kumbe wanasema Azizi huyu kidogo hajawa kwenye fomu ile ya kwake msimu jana. Pacome Zouzoua mipira mingi inapotea uwanjani. Mpumelelo Dube kwenye nafasi anaweza asipeleke nyavuni, lakini Jean Othos Baleke kwa zile dakika alizopewa bado anadhihirisha kile alichozungumza Miguel Gamondi kuwa wanamuweka fit kalikiti.
Kwanza Yanga na utaratibu, sio lazima afunge mtu mmoja. Yoyote yule anafunga. Si ushaelewa? Kwa hiyo sisi hatuna mashaka na mchezaji wetu yoyote. Na pili, quality ya wachezaji wa Yanga usifananishe na wachezaji wengine wanaokota makopo mtaani. Sio mchezaji katoka huko anaokota makopo mtaani unakuja kumfananisha na mchezaji wa Yanga. Mtakuwa mnauvunjia heshima mpira. Mlikuwa mnamfananisha, mlikuwa nasikiliza sana hapa, walikuwa wanamfananisha Khalid Aucho na Deborah Fernandi, mtu anaokota makopo mtaani.
Ni ardhi na mbingu.
Ardhi na mbingu. Na kuja hapa kuna ndugu zetu wengine wanatoka wanakuja kumsifia mchezaji hata mpira hajui. Jana pasi 28 kapoteza. Unakuja kumfananisha na Khalid Aucho na wakati hata Abubakar Salum Shaboy hamfikii.
Sasa kuna hao ni wanayanga walienjoy kumuona Deborah Fernandez Mavambo.
Mnauvunjia mpira heshima. Watu wasiojua mpira, hakuna midfield inayopoteza mpira 28 anapiga hewa duniani, hamna zidi ya Deborah peke yake jana.
Hiyo imebaki kwa Deborah Fernandez.
Peke yake jana, hakuna huyo.
Ni mchezaji pekee ambaye amepoteza mipira uwanjani.
28 kakae kaiangalie, na mtu kama anabisha aje kuniambia.
Vipi kwa Budo?
Nani?
Budo.
Budo ndo nani? Simjui mimi.
Joshua Mutale.
Nani?
Joshua Mutale.
Kafanya nini? Yule kazi bure. Yule kazi bure.
Hamna kitu.
Nilikuambia bora umchukue yule msanii anayecheza cheza mpira anaweka vinywele yule.
Fobi.
Kuliko bora Fobi kuliko Mutale.
Yaani Phobia anaweza akakupa kitu uwanjani.
Kuliko Mutale. Tokea aje mpaka leo kafanya nini?
Asi unauona umachachari wake.
Nini? Kazi bure inaitwa.
Hiyo sare ya Simba Sports.
Si kidile mwali chafika.
Kidile mwali.
Chafika.
Ndugu yangu umestahamili kwa muda mrefu.
Na sawa, vipi hali?
Gani? Uko vizuri kaka?
Hamna shaka.
Kinyonge lakini sasa.
Hamna kinyonge, ni vitu vya kawaida.
Simba wewe hujai kuwa hivyo ndugu yangu.
Sababu ya nini?
Sare.
Sare katika football ni swala la kawaida, lakini lazima tuizungumzie mpira uliochezwa jana. Katika mechi zote nne tulizocheza hizi na mechi ya jana, katika kiwango cha mpira kwa wachezaji wetu jana hawakucheza mpira tunavyostahili kuona. Sababu acha kupapasa au tuanze kuzungumza kitu gani? Sababu mpira ujue kama barabara. Barabara ikiwa chafu inaonekana na barabara ikiwa na mashimo inajulikana. Kwa jana Simba kwa wachezaji hawakutufanyia vyema kimpira.
Ni kwamba hawakuheshimu Coastal Union au walirelax sana uwanjani wakashindwa kujua nini wanapaswa kufanya kwenye dakika 45 za kipindi cha pili.
Unajua jinsi mpira unavyocheza, Shabalala, Kapombe na kuna wachezaji wengine wanaijua kama Coast, sisi tuna upinzani nao ni si muda mchache au si ni muda wa kuja kwa sasa hivi, ni miaka mingi tuna upinzani nao. Sababu wale wanavyocheza mpira itakiwa vitu kuwaeleza wale wageni wanavyokuja. Kama hii timu tunacheza nayo hatuna masiara nayo. Hata wale viongozi wanaokwenda ibidi vitu hivyo wazungumzie. Sisi Coast hatuna urafiki nao au tukafanya nao masiara katika mpira watu wacheza nao. Inabidi wale wachezaji na viongozi wazungumzie kitu kinachofanyika. Uwezo kucheza mpira kipindi cha kwanza sisi tunashinda bao mbili, alafu kipindi cha pili bao zinarudi vile kama utoto. Sasa kama mtu wa chumba chako, mtu mlango ukufunga, mwizi anakuja pale anachukua vitu anaondoka. Huu sio mpira wa tuchezea.
Rahisishia mwizi kubeba vitu.
Sababu jana mpira uliochezwa ulisababisha wale hata kama sisi tunatoka huku tunakwenda uwanjani, maana yake kwenda kupata furaha. Uwezo ukatoka kiwanjani unapanda daladala, mtu unanuna na jezi yako ulivaa ya Simba, neno la kuzungumza kwenye mpira hakuna. Hawakutufanyia fair jana kwa wachezaji.
Na jana kiukweli mashabiki wa Simba wamechelewa sana kuondoka uwanjani. Yaani hawaamini kilichotokea.
Ndio maana nikakwambia hivyo, uwezo ukapanda kwenye gari utazungumza kitu gani?
Kwa umetembea kwa miguu jana kutokea uwanjani au uwanjani uko
Japo upo kwenye gari unapopata kitu wewe unalala, sababu utazungumza nini? Ushazoea kwenye gari mtu unavokaa na jirani yako, unazungumzia masuala ya mpira.
unatamba.
Uwezo ukaa kwenye gari unakuwa bubu.
Unamuuliza hii Simba unaionaje?
Unajua hata unakwenda kwenye msiba, unavyofika kuna mtu anamjua marehemu aliyofariki pale mnavokaa, kuna sifa zake lazima mtu mnazihadisia.
Anakupa alikuwa mtu wa watu bwana.
Sasa mtu anakaa pale kiwanjani huna kitu cha kuhadisia kwa dada, unazungumza nini? Jana wakufanya fair zaidi. Ili swala akae kama kocha akae wamhadisie, kama Kiswahili ajui wakae nao mueleze.
Ilikuwa ni kwa dakika zote 90 au 45 walijituma ikakufurahisha, lakini cha pili ukaona mambo yamehamia kwa upande wa Coastal.
Kama mpira ulicheza ni tofauti, ni tofauti. Waliofanyia wale jana walikuwa kama bahari, unajua kuna maji kutoka na maji kujaa. Sasa tunavyocheza sisi kipindi kile ni maji yanajaa. Kipindi cha pili turudi maji yanatoka. Sasa kwa mpira wanacheza wale Coast, ilikuwa pale kitu kutoka pale hakuna ulichokifanya. Inatakiwa sisi tuchezee mpira kama walivyocheza katika mechi hizo nne zilizokuwa nazo.
Kwake Mdaka, mnamuita nani? Spiderman. Kidogo kidogo niseme Mdaka Mishale, kumradhi, Spiderman. Jana mipira yote ni kama alikuwa anaisindikiza kwa macho, yani wa kitu kimeingia, wa anakionea kule. Hajatarajia mambo yale kutokea. Pengine ilikuwa ni mapema sana kumlinganisha Pimpin Kamara na Djigui Diarra.
Ni mechi ni bado. Kwa mechi moja siwezi kusema nikamtoa Kasoro ukasema pengine kumlinganisha goalkeeper Yanga na goalkeeper Simba ni vitu vile tofauti. Mpaka sasa hivi ni bado tupo katika, kila mtu yupo katika mbio za ubingwa. Hatuwezi kuzungumzia kwa sasa hivi kwa mechi moja nikamtoa Kasoro, swala inakuwa ni vigumu.
Utabiri wa afisa habari wa Young Africans alidai kwenye mechi 5 Simba atapoteza, na akipoteza kwa Young Africans nafasi mmewatengenezea wao. Alama 2 umezidondosha licha kuwa umeondoka na alama 1, ambapo hivi sasa kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara umesimama pale nafasi ya pili. Vipi itakavyokuwa tarehe 19 ambayo inazungumzwa na wao, ni mechi ambayo wanaisubiri kwa shauku kubwa, kuwasahihisha kwenye yale ambayo mlikuwa mnayazungumza kuwa Young Africans hivi sasa kiwango chake kimekuwa si katika ubora ambavyo walikuwa katika msimu wa 23-24.
Mimi siwezi kuizungumzia Yanga kusema ubora hakuna au Simba ubora hakuna. Unajua mpira mnavyokuwa mnacheza mpaka mechi zote zinavyokuisha inajulikana pale bingwa nani na nani aliyoteleza katika mambo yale. Sababu kwa sasa hivi kila mtu kacheza, sisi tushacheza mechi 5, Yanga kacheza mechi 4. Unaelewa bwana? Sema kuna vitu lazima tukae kwa uongozi wa Simba wote waliokaa pale waliochaguliwa, lazima wakae tathmini na maneno ya watu wanayozungumza.
Kuna maneno tunazungumza sisi tunakemea paka kwa tuletea wachezaji kama wale tunastahili wanavyocheza mpira. Alafu kuna maneno ya kutizama wapinzani wetu, kama mwandishi wa habari anakuja anazungumza maneno yake kukwambia Simba kwa mechi ya tano lazima apoteze. Kuna kitu hapo kinachochezeka, lazima uongozi wakae wafikirie. Anazungumza tulia, sio jambo.
Kuna jambo
Ndio maana kueleza vipi? Kuna neno hapo linafanyika la mchezo, ambapo anakuja mtu anajigamba kuzungumza vile. Hawezi ukaja akakwambia mimi wewe kwenda kazini huwezi kurudi na hela. Kuna swala ambalo lazima una mchezo hapo.
umejuaje? Umejuaje hapo
Ulijuaje hapo? Kuna mchezo lazima unachezeka hapo. Lazima uongozi wa Simba wakae, walifikiria neno neno walijadili. Hawezi mtu akaja akazungumza neno lile afu na kitu kinatokea.
Kwamba huyu kijana vipi? Kwenye alama zile tatu mmedondosha mbili.
Huwezi kuchukulia hivyo vitu, lazima ukae ufikirie. Kama tunaambia uongozi wa Simba wakae kwa maneno yanayozungumza yule kijana lazima wafikirie.
Sema wewe mwenyewe ulikuwa unaona kabisa tatu zinaponyoka, maana mwamuzi kapuliza kipenga, Coastal Union wapo eneo la hatari la Simba.
Ndio ilikopo bado, lakini walijengia goli. Muda ni bado.
Lakini wewe ulikuwa unaonaje ile movement ile?
Move ya mpira paka bao liingie. Unaweza kwa mtu ukapiga sana doji na bao mtu usipate.
Okay. Lakini pale ulikuwa unaona Pimpin Kamara na anapumlia mirija
Hauwezi ukazungumzia hivyo. Mimi kama nakwambia siku zote mpira dakika 90, lakini kuna vitu lazima unaviona, kuna vya kukemea.
hivi, kauli kauli hizi
Hizi kauli lazima wakae watathmini viongozi wetu.
sio mchezo. Watu wamekunywa supu ya pweza bwana, kwa hiyo wana haki ya kutabiri tu. Unajua pweza yule mzuri kwenye kubashiri.
Hamna kitu pesa kwenda kubashiri. Hapo kuna tathmini ya kitu lazima rudi, sirudi mambo kama mwaka jana.
Lolote linawezekana.
Sababu hata mwaka jana walizungumzia masuala kama haya tunavyokwenda. Sasa swala lile lisipende sana likatokea tena kwa kipindi kilichokwenda tena hiki.
Sasa hauoni kama mnaingia kwenye propaganda zao? Ndo sare ya kwanza hivi na ni mapema sana.
Sio propaganda, kuna kitu kinachezeka, elewa lugha ninayokuambia. Swala kuizungumzia kitu kwa kubashiri, kwa kuzungumzia kwa macho hakuna. Wakae watizame zaidi kuna kitu gani kinachofanyika ndani ya uongozi wenyewe pale pale wakae. Unaweza kuwa na familia yako kila kama mtoto wako mmoja pengine na babako anakukumbuka nyuma. Sasa vitu wakae watizame.
Lakini Habibu, mlisema mmesafisha maduka, Simba hii shwari, mambo yametulia. Habibu ukatamba ukamaliza maneno, sare shekhe wangu, afu unakwenda kukutana na dabi. Maneno haya wakisikia wachezaji wako, huoni kama unaweka kwenye hali ya kuwa wanyonge na wanakwenda kukutana na wababe wenzao?
Mimi kuzungumzia kukutana na Yanga kwenye dabi tarehe 19, wasizungumzie kama swala Simba ndio shaifunga. Mpira dakika 90 watu waje kuna nao hapa hapa tunavyokuja hapa. Na siku zote tupo, sio tukimbii. Naelewa bwana. Si kwa kuharibu mechi moja ndio useme Simba unaifunga. Hilo swala usilichukulie hivyo. Wewe ndugu yangu siku zote unaweza kuwa mwizi ukaibia wenzio, lakini siku utaibiwa wewe vivyo unalia. Japo lazima ulimwibia mwenzio unazitumia, lakini unalia vivyo unavyoibiwa wewe. Sasa kuna siku utakuja kulia wao wenyewe hapa hapa tu.
Wapo wana Simba ambao walilalamikia mabadiliko ya kumtoa Debora na kumuingiza Awesu Awesu. Waliona kwamba ni mabadiliko ambayo yamekwenda kidogo kuifyonza timu kupata kile ambacho walikuwa wanahitaji. Kwako ulikuwa unatazama vipi ingizo la Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Awesu Awesu?
Unajua ile swala sisi tunaweza tukalizungumzia, lakini kuna maoni ya nini ya kocha. Kocha na utaalamu wake na si washabiki wetu na maoni yetu ya kuyazungumza. Sasa kuna swala la kocha katungie mtu taalamu zake tunavyomwachia, inabidi tumwachie mfumo anayekwenda nao yeye. Sisi tutabakia kuzungumza kuna vitu tofauti. Hiyo ni fani yake. Na kuna kitu pengine kakiona yeye. Upo hapo ndugu yangu. Sasa ile swala lingine tutakaa tulizungumza inakuwa ni vitu tofauti. Kitu sisi cha kuzungumzia ni kitu cha kuambia, japo wachezaji watakapokuwa pale kiwanjani wafanye kitu cha kutufurahisha sisi washabiki wa Simba.
Lakini 45 zilivyokwisha wachezaji walitana na kuna namna walikuwa wanazungumza. Watu wengi waliamini kuwa kipindi cha pili kitakuwa ni kizuri zaidi kwa sababu pengine labda wanaelekezana mianya ipi kwa Coastal waitumie ili waweze kupata idadi kubwa zaidi ya mabao. Ni kwamba walisahau kuprotect kile, kulinda kile walichokuwa wamekipata, au Coastal walikuwa ni wazuri zaidi kusoma mianya ya Simba Sports na kuwaadhibu.
Unajua kipindi cha pili kwa mtazamo wangu mimi inaonekana kila mchezaji wa Simba alivyokuwa kuingia pale kiwanjani alikuwa na maamuzi yake mwenyewe kuliko kufuata maongezi ya kocha jinsi wanavyowafundisha. Sababu kila mtu alikuwa nao, sababu kama Kibu Denis mipira mingi alikuwa anaipata, alikuwa zaidi anakimbilia pembeni. Kuna mipira mingine lazima wewe ni mtu ushatokea ni namba 7, lazima ukimbilie kati, ndio sehemu ya maovu. Huwezi ukasema mtu kimbilie pembeni moja kwa moja. Mpira pembeni unavyokimbia nao zaidi, mtu anataka kama kidrib kidogo. Mtu akidonyoa unakwenda pembeni, lazima uende huku kati. Unaona kwa makosa unaweza kupata hata penalty. Huwezi kuwa mpira zamani tu kila siku na kila time unakimbilia pembeni. Swala hilo hakuna. Lazima abadilike Kibu Denis.
Wafunike.
Bana Nasoro, umeenjoy ndugu yangu.
Nimeenjoy. Na pili, nataka niwaambie kitu kimoja. Katika masuala ya golikipa katika ligi hii, usije kumfananisha na Djigui Diarra.
Nani sasa huyo?
Hao makipa wao wanaokota okota makopo mtaani wasije kumfananisha na Djigui Diarra.
Ley Matampi.
Na kurudia tena, wasiokotoe makipa wao huko wanaokota okota makopo wanakuja kumfananisha na Djigui Diarra.
Yule ndo golikipa bora msimu uliopita.
Mtakuwa mnawavunjia mpira heshima. Sawa? Djigui Diarra kama Peter Schmeichel. Uliwahi kumuona Peter Schmeichel?
Tukumbushe ilikuwaje hiyo?
Na kuuliza, uliwahi kumuona Peter Schmeichel?
Tukumbushe Nasoro.
Ndio sawa sawa na Djigui Diarra protector. Jana mechi ya Pamba, Djigui Diarra anafikisha clean sheet ya 13, hajapotea, hajageuka nyuma kuangalia goli lake. Hii kakae naye na mtu anaobisha mwambie aje hapa. Kwa hiyo usije kuwafananisha na magolikipa anaokota makopo mtaani.
Lakini ni kweli kwamba Simba ilikuwa inawapa pressure. Sare yake imeashiria vingi kwa wanayanga. Posti ya Young Africans kupitia ukurasa wake wa Instagram, wanayanga wengi kupitia idara ya habari ikiongozwa na Ali Shabani Kamwe wameonekana kufurahishwa na kile ambacho kimetokea. Ni kweli mlikuwa mnaona ubora wa Simba Sports na makali yake yanawapa pressure kwenye marathoni ya kutafuta ubingwa, kulitetea, na wao pia wanalihitaji kombe hilo.
Jafeti, hii narudia tena nakwambia. Sisi hakuna timu inatugia pressure ligi kuu. Simba password yao tunayo sisi. Na kurudia tena, Simba password yao tunayo sisi. Tunaamua saizi aweje, saizi awe vipi. Na hii kaa nayo nakwambia Jafeti. Tunamaliza mzunguko wa kwanza, Simba tunaenda kumwacha pointi 5. Hii kaa nayo na utakuja kunitafuta.
Hizi mechi 15 hizi.
Hizi mechi 15 za kwanza, nakwambia tena, tunaenda kumaliza mzunguko wa kwanza, tunamwacha pointi 5. Hii kaa nayo na utakuja kunitafuta. Password zao tunazo sisi. Bado na nilimwambia ndugu yangu, mmepiga deki uani. Barazani bado wanaenda kuona, tunaenda kufanya mauaji. Kaa nayo hii.
Hali ya hewa si rafiki, mimi niseme shukrani.
Asante, ila tunaenda kufanya mauaji. Kaa nayo hii.
Haya.